Huwa ushaosha vyombo, ushasafisha nyumba. Hapo tena kinachoendelea nini?
Kwa hiyo nataka niolewe.
Sijasema hivyo. Lakini mambo yanaanza hivyo taratibu taratibu, mwisho wa siku.
Kitu gani tena hicho?
Nahisi unamkumbuka yule dada Sara.
Sara. Sara namkumbuka ndio.
Basi Sara bwana alikuja na mpaka sasa hivi kifupi nimemwacha nyumbani huko.
Ndio.
So, unajua ghafla lakini amekuja moja kunifariji bwana. Unajua baada ya msiba nilikuwa sielewi hata kitu gani cha kufanya. Lakini namshukuru Mungu kama Sara ndo amekuja pale nyumbani.
Kwa hiyo Sara yuko nyumbani kwamba anaumwa au kuna kitu kimetokea kuhusu Sara?
Simaanishi kama anaumwa, namaanisha kama yupo pale nyumbani anakuja mwenyewe ananifariji fariji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo mwenyewe na kuwa najisikia furaha sana Sara kuwepo pale nyumbani.
Bwana Beka, sikiliza, hebu funguka kwanza. Sara umesema yuko kwako anakufariji fariji. Anakufariji hiyo vipi bro? Najua sisi bati na smaku vitu vile tofauti. Sawa? Unaponiambia kwamba Sara umemwacha nyumbani afu kuna kitu kimetokea, mimi sikuelewi, mimi naona namzungusha.
Poa. Short story iko hivi, kama Sara yupo pale nyumbani ananisaidia kufua, kupika pika na vitu kama hivyo.
Sasa haya.
Sasa nazingua vipi? Wewe kukwambia kitu ukweli, unaona labda mimi nazingua au?
Sikiliza bro. Wewe hapo unazunguka.